Tumekupa zawadi hii ya kichwa cha faru ikiwa inaashiria faru Fausta ambaye ameishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 50.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameweka jiwe la msingi katika ofisi mpya za mamlaka ya Ngorongoro NCAA. Ikumbukwe hapo awali ofisi hizo zilikuwa ndani ya eneo la hifadhi, na kitendo hiki cha kutoka ndani ya hifadhi na kuja kujenga ofisi nje huenda ikawa ni mfano bora wa kuiacha hifadhi hiyo kuwa na shughuli zake za uhifadhi pekee bila mwingiliano wa kibinadamu.
Na maneno makubwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nayaona makofi mengi yapigwe kabisa kabisa.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika makao makuu haya mapya ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA yaliyopo wilayani Karatu mkoani Arusha, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango katika hotuba yake akaitaka mamlaka hii ya hifadhi kuongeza kasi ya ujenzi kwa kuzingatia thamani ya fedha, lakini pia kasi hiyo hiyo waielekeze katika zoezi la hiari la kuhama kwa wananchi waliosalia katika hifadhi ya Ngorongoro kuelekea katika makazi mapya ya Msomera.
Sasa nilipoangalia hatua ya ujenzi ambayo imefikiwa, ni kweli ujenzi ni bora kabisa, na toka imeanza kujengwa mpaka kufika hapa, kama nilivyosema, kazi ni nzuri, lakini najua bado kazi ni kubwa ili kuweza kukamilisha jengo la utawala, nyumba za kamishna wa uhifadhi, nyumba za wafanyakazi wengine, nyumba za naibu kamishna wa hifadhi. Kwa hiyo ujumbe wangu, simamieni kazi hizo zikamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Tunataka kwa kadri inavyowezekana zitumike malighafi kutoka hapa hapa nchini, mpaka furniture. Itapendeza sana zikitumia furniture zetu za hapa hapa nchini. Lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kukuhimiza, ingawa umesema hapa, lakini tunaanza kuona minong'ono huko kwenye vyombo mbalimbali vya habari, watu wanataka kuhama, lakini spidi yetu haijawa nzuri kwenda kule Msomera. Kwa hiyo muongeze nguvu na muhakikishe zoezi la kuhamia kule Msomera kweli likamilike itakapofika mwisho wa mwaka. Sasa napenda pia nitumie nafasi hii niseme kidogo na watumishi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Rasilimali hizi ambazo Mungu alitupa kupitia hifadhi hizi ni rasilimali muhimu sana kwa nchi. Kwa hiyo hatuna budi kuzitunza kwa weledi wa hali ya juu. Na ninyi ambao mna dhamana hiyo, watumishi wote wa mamlaka hii, muhakikishe kwamba hili linafanyika kwa faida yetu sisi tunaoishi hivi sasa Watanzania, ulimwengu, lakini pia na vizazi vijavyo. Kwa ninachotaka mimi ni mapinduzi kiutendaji, muongeze ubunifu zaidi na hatimaye pia muweze kujiendesha kibiashara.
Zoezi hili la uwekaji wa jiwe la msingi pia limeshuhudiwa na waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa, naye anazungumzia umuhimu wa maamuzi haya kutoa ofisi ama makao makuu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ndani ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuweka nje ya hifadhi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na tishio la kutoweka kwa banuai, urithi wa kiutamaduni na rasilimali za miamba kunakochangiwa na ongezeko la idadi ya watu, mifugo, makazi holela na mimea vamizi ndani ya eneo la hifadhi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kutafuta suluhisho la kudumu katika kutatua changamoto zilizopo katika eneo letu hili la hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutekeleza maelekezo hayo, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro iliamua kuhamishia makao makuu yake kutoka ndani ya hifadhi kuja eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuanza ujenzi wa jengo hili la kudumu katika eneo hilo kutapunguza shughuli za kibinadamu zilizokuwa zikiendelea ndani ya hifadhi zetu. Uwepo wa watumishi ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpango huo ulienda sambamba Na zoezi la kuhamisha kwa hiari wakazi waishio ndani ya hifadhi la eneo la Ngorongoro kwenda eneo ambalo nimekwisha lizungumza la Msomera huko Tanga.
Mradi huu wa makao makuu ya Ngorongoro una awamu mbili. Awamu ya kwanza unahusisha ujenzi wa makao makuu, ujenzi wa nyumba ya mkuu wa taasisi na nyumba mbili za manaibu wakuu wa taasisi kwa maana manaibu kamishna. Na awamu ya kwanza inatumia takriban bilioni 10.47 na mpaka sasa tumefikia miradi yote mitatu imeshafikia asilimia 35 na tunategemea miradi hii kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu.